Mambo ya uraibu nayo ndani ya Ramadhani sijui bado yanaendelea ama sijui hayaendelei, hususan kwa rika hili la vijana. Uraibu kwa aina nyingi sana bila shaka.
Anaswali swala tano, anamsabi Allah subhanahu wa ta'ala, anajikinga na makundi mabaya mabaya, anajiepusha na kula yale madawa mfano kwa muda wa siku 30 kwa mfumo huo huo. Maana yake tayari ni somo kwamba kama umeweza siku 30, maana yake unaweza ukaweza zaidi ya hapo. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani unatosha kabisa kuwa dawa kwa yule ambaye anajihusisha na masuala ya uraibu.
Lakini nikija kufuturu, si nishafuturu, mbona naruhusiwa kukutana na ahli yangu? Kwa hiyo ngoja nikutane na uraibu hata wa sigara kidogo, pengine hata matusi kidogo, ndo uraibu wangu, sababu nishafuturu na Ramadhani ndo nilikuwa nimefunga mchana.
Mwezi wa Ramadhani sio mchana peke yake, na kila kilichokatazwa ndani ya Ramadhani katika mambo ya maasi kimekatazwa pia nje ya Ramadhani.
Ya Ramadhani, naam.
Kama uliweza siku 30 kutotumia madawa ya kulevya, kutotumia pombe, hauwezi kushindwa kuendelea na hizo siku zingine mpaka inaingia Ramadhani nyingine.
Kuna mtu bwana bila kutukana, yani anahisi kabisa sio mimi, yani haiwezekani. Kuna mtu bwana ndio hatari zaidi, hawa ndio wako wengi zaidi, yani asipopata sigara.
Nafsi ikilelewa katika hali fulani inakuwa katika hali hiyo. Mi siamini kwamba mtu asipotukana anakufa bwana, au kwamba mtu asipotukana kwamba labda mimi bwana nitaenda kulazwa kwa sababu leo sijatukana kutwa nzima, leo naenda kulazwa bwana, drip hizo mtu hajatukana. Kwa hiyo kadhia ya uraibu ni kutaka kuzishinda nafsi, na ndio maana Ibn Uthaymeen rahimahullah katika Sharh ya Riyadhus Salihin alipokuja kuinyambua hadithi hii akasema kwamba mu'min mwenye imani kamili anaweza kupambana na hali hiyo akaishinda.